Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo Bwana ametupa prayer point 4 tunazoenda kuomba asubuhi ya leo tunapoianza siku ya baraka, siku ya leo. Na kumbuka tupo katika mwezi wa kujibiwa sana kutoka kwa Bwana. Huu ni mwezi wa ajabu ambapo kila atakayeomba neema ya Mungu inamfunika na anajibiwa kwa rehema na neema. Nataka nisome katika kitabu cha Zaburi sura 23 yote, mahali ambapo prayer point zetu za leo zinatokea hapo. Maandiko yanasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Ninajua hiyo ni Zaburi ambayo tumeipenda kwa miaka mingi na tumeifuatilia kwa miaka mingi, lakini Mungu ni roho. Katikati ya kile ambacho tumekuwa tukikisoma siku zote, Bwana anaamsha prayer point hapo. Maandiko yanasema katika ile prayer point yetu ya kwanza tunaipata katika ule mstari unaosema, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Maana ya majani ya malisho, majani mabichi, malisho ya majani mabichi ni maana ya baraka, kwamba Bwana anaenda kutulaza katika milango ya baraka. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Bwana akakulaze katika malisho ya majani mabichi, mahali ambapo watu ambao wanafuga wanaelewa. Unapompeleka ng'ombe wako ama mbuzi wako ama mnyama wako mahali penye majani mabichi, hakika anavyokula we mwenyewe unaona akifurahia, unaona akijazwa na shibe. Bwana akakujaze shibe siku ya leo, akakutulize, akakulaze kwenye majani mabichi. Malisho yako ya leo katika biashara yako ukalazwe kwenye majani mabichi, katika kazi ya mikono yako ukalazwe kwenye majani mabichi siku ya leo. Naenda kuomba kwa Bwana, iwe ni prayer point yetu ya kwanza, kwamba Bwana yupo tayari siku ya leo kutulaza katika malisho ya majani mabichi. Hutaona baraka zinakotokea, hutaona milango inapofungukia, utaona tu watu waliozibeba baraka kutoka kwa Bwana wakikujilia, kwa sababu umelazwa kwenye malisho ya majani mabichi, kwamba kila kitu unakiona kinakuja kwa neema na rehema. Maandiko yanasema katika kitabu hichi cha Zaburi tunaona kuna mahali anasema huisha nafsi yangu. Bwana anaenda kuhuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Tunamsihi Roho Bwana akahuishe nafsi. Hayo ni maombi, ni prayer point ya pili, kwamba Bwana anaenda kuhuisha nafsi. Ile hali ya mtu ambaye ameshuka kiroho, ile hali ambapo mtu ameshuka katika tafakari, kuna hali fulani ya kushuka ndani yako. Leo Bwana anaenda kuhuisha nafsi ya mtu mmoja. Maandiko yanasema huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Kwa maana haiwezekani ukaongozwa na Bwana kama nafsi yako haijahuishwa. Haiwezekani ukatembea kwenye njia za Bwana siku ya leo kama nafsi yako haijahuishwa. Kwa hiyo hiyo ni prayer point ya pili. Utaona mtu mmoja aliyekuwa akihangaika kusoma neno, kuomba, hali fulani ya kung'ang'ana, una struggle kwenye mambo ya Mungu, Bwana anaihuisha nafsi yako siku ya leo. Kwa hiyo hiyo ni prayer point ya pili ambayo Mungu anaenda kuiachilia, na leo tunaenda kuomba kwa ajili yake. Prayer point ya tatu inatoka katika ule mstari unaosema, na nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
Sasa kuna namna ambapo Bwana ataenda kuinua imani yako, maana ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwamba umepita kwenye hatari wa yoyote, Bwana anainua imani yako. Bwana anakukumbusha kwa neno lako, na ghafla unatembea kwenye ushindi. Kwa leo ni siku ya ushindi sana kwako. Haijalishi utapita kwenye hali gani, hautaona uharibifu, hautaona kuogopa, hautaona kutetereka, kwa maana Bwana anaihuisha nafsi yako. Lakini katika bonde la uvuli wa mauti hautaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nawe. Bwana anakutetea, Bwana anakuimarisha. Nataka ushikilie hiyo prayer point ya tatu, alafu utaona kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Na prayer point yetu ya nne na ya mwisho siku ya leo, Bwana anasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Angalia, Bwana anaenda kuandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Nini maana yake? Kuna jambo linakutesa, iwe ni madeni, iwe ni hali ya kukosa amani, iwe ni ugonjwa, iwe ni hali wayo yoyote, kazini kwako, biashara yako, familia yako, ndoa, mahusiano yako. Bwana anaenda kuandaa solution, anaenda kuleta utatuzi wa jambo gumu unalopitia. Mbele ya lile jambo, Mungu anaandaa meza machoni pa watesi. Bwana anaandaa meza, anaandaa ushindi katikati ya jaribu unalopitia, katikati ya hali unayoipitia. Bwana anaandaa meza mbele yako. Nataka niende nikaombe, halafu Bwana anasema hakika wema na fadhili zitatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nataka niende nimsihi Bwana, wema na fadhili zake siku ya leo zisikupungukie. Utaenda kumuona Bwana. Nataka nikwambie kitu kimoja, usiangalie hali unayoipitia, usiangalie mazingira yaliyokatisha tamaa, angalia neno la Kristo linasema nini. Usiangalie unapitia kwenye jaribu gani. Maandiko yanasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Lakini tunayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Katika hali wayo yoyote, Bwana anaandaa meza leo mbele ya watesi wako, machoni pa watesi wako, machoni pa dhiki unayopitia, katika hali ya kukatisha tamaa, Bwana anaandaa meza mahali hapo. Halafu tutaenda kumwona Mungu kwa ushindi usio wa kawaida. Nataka niende nikaombe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa neema na rehema kwa ajili ya prayer point hizi ambazo Mungu umeziachilia siku ya leo. Hii ni siku ya kubarikiwa, hii ni siku ya kuinuliwa. Mafuta ya kubarikiwa na mafuta ya kuinuliwa yapo ndani yako kwa jina la Yesu. Baba, nasema asante kwa maana mafuta ya kuinuliwa na mafuta ya kubarikiwa siku ya leo yanaenda kumkalisha mtoto wako huyu katika malisho ya majani mabichi. Mungu aliye hai, ninaomba siku ya leo mtoto wako huyu akaone neema, akaone rehema, akaone kupendelewa, akaone kuketishwa katika majani mabichi. Hayo malisho ya majani mabichi kazini kwake, biashara yake, mahali alipo, aone kuketishwa kwenye malisho ya majani mabichi katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana neema yako yatosha dhidi ya maisha ya mtoto wako huyu. Mungu aliye hai, kwa rehema na neema na mwezi wa kujibiwa sana, unaenda kumketisha mtoto wako huyu leo katika malisho ya majani mabichi, akaone faida, akaone upendeleo, akaone kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo, akaone uponyaji. Pokea uzima mahali unaumwa, pokea uponyaji mahali unaposumbuliwa, pokea kuinuliwa kwako, pokea uzima kwenye ufahamu wako, stress zikuondoke. Bwana anakuketisha asubuhi ya leo kwenye malisho ya majani mabichi kwa jina la Yesu. Roho iliyolala Bwana anaenda kuihuisha nafsi katika jina la Yesu. Ile nafsi iliyolala, hali ya kukata tamaa, hali ya kuona kama hakuna mlango, nafsi yako ilipolala Bwana anaiamsha kwa jina la Yesu na Amsha hiyo nafsi iliyolala na kukata tamaa kwa jina la Yesu. Naamsha hali ya kukata kwako tamaa. Bwana akaweke wazo jipya, Bwana akapande imani mpya ndani yako, Bwana akapande neema mpya ndani yako kwa jina la Yesu. Hilo bonde la uvuli wa mauti usiogope, maana Bwana anaenda kung'oa mabaya ndani yako siku ya leo. Yale mabaya yaliyoonekana katika bonde la uvuli wa mauti, yale mauti hayatakuona, wala uharibifu hautakuona. Bwana anakuimarisha siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru kwa maana kuna mtu mmoja hali yake inaenda kugeuka wakati huu. Ninaongea na maisha yako. Kuna nyakati Mungu amekuangalia, ameona ukiteseka, na ninakwambia wakati huu hili ni neno la kinabii. Kuna mahali Bwana anakupeleka kwa jina la Yesu. Pokea neno la kinabii la kupelekwa mahali fulani. Pokea neno la kinabii la kupelekwa kwenye viwango vipya. Pokea neno la kinabii la kutoka mahali hapo, la kufutwa machozi, la kuondolewa kwenye mateso, la kung'olewa kwenye madeni, ya kuimarishwa kwenye ndoa yako na mahusiano yako, ya kupeleka mbele uchumba wako ukafikia kwenye ndoa. Kwa jina la Yesu ninang'oa uharibifu wote ndani ya maisha yako. Bonde la uvuli wa mauti linakaa kimya, kwa maana Bwana yu pamoja nawe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea neema mahali ulipo. Hivi ninavyoongea, neema inaingia kwa jina la Yesu. Ninatamka ishara na ajabu kutokea ndani yako wakati huu. Ninatamka ishara na ajabu kudhihirika, manifestation of God's power, udhihirisho wa nguvu za Mungu zikatokee siku ya leo. Ukamwone Bwana kwa macho, ukamwone Bwana kwa uso wako, ukamwone Bwana kwenye maisha yako, ukamwone Bwana kwenye changamoto unayoipitia. Bwana anaenda kuandaa meza mbele ya changamoto yako, machoni pa watesi, mbele ya changamoto iliyokaa na kukutesa. Bwana anaandaa meza, Bwana anaandaa suluhisho, Bwana anaandaa kicheko machoni pa uchungu. Bwana anaandaa furaha machoni pa kukata tamaa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kibali chako Mfalme. Pokea sifa, heshima na utukufu, e Bwana, maana unatenda mambo ya ajabu ambayo akili ya mwanadamu haiwezi kuangalia. Akili ya mwanadamu imefika mwisho. Leo unaenda kukutana na haja za watoto wako. Asante kwa kuwa umejibu, umeona, umeachilia. Neema yako yatosha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kuinuliwa kwako, pokea kuinuliwa kwako, pokea kuinuliwa kwako. Siku ya leo ni siku ya ajabu sana. Utaenda kumwona Bwana kwa namna isiyo ya kawaida. Maandiko yanasema lolote utakaloliamini Bwana anaachilia. Anasema mkiomba, mkiamini ya kwamba limetukia, nalo linakuwa la kwenu. Imani hufungua milango ambayo hata hukuwahi kuitarajia. Bwana ameshaachilia hii. Kwa jina la Yesu, pokea yote tuliyoyaomba yafanyike agano siku ya leo. Yote tuliyoyaomba yabadilishe historia ya maisha yako. Siku ya leo ikabadili historia ya maisha yako. Bwana anataka uamini. Bwana anataka uamini. Na hakika Bwana anaenda kugeuza historia. Jambo analolipitia usiangalie kwa ugumu wake, angalia kwa uaminifu wa Bwana, ya kwamba inaenda kugeuzwa historia ya maisha yako. Bwana anakupeleka level nyingine, to another dimension, kwenye level na viwango vingine. Bwana anakupa kibali ambacho hujawahi pata. Bwana anakupa neema ambayo hujawahi iona. Bwana anakupa upendeleo ambao hujawahi tembelea nao. Bwana anaenda kukuinua kwa viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo iwe ni agano. Maombi haya yawe ni agano, yakatengeneze ukumbusho katika kiti cha enzi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Ni wakati sasa wa kumtolea Bwana. Shika sadaka yako, halafu utaenda kuipeleka sadaka yako hii kama agano kwa ajili ya hizi prayer point 4 za leo, na Bwana anaenda kugeuza historia ya maisha yako. Nataka unapoiachilia sadaka yako Unaweza ukaandika kwamba Mungu ageuze historia ya maisha yangu siku ya leo, halafu utaona Bwana akikupeleka viwango vipya. Na sadaka hiyo iwe ni sadaka ya agano, na ujue ya kwamba agano huwa linamfuatilia mtu, haliishi kwake na uzao wake pia. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Unaweza ukaishika sadaka yako na kuiachilia katika namba zetu za lipa kwa M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatuma kwenye namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki katika siku yako ya kuinuliwa na kupelekwa viwango vipya. Barikiwa sana. Amen.